Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za jukwaa la KTN tukiwa tunaangalia mnara wa haki kuambatana na kesi ya urais iliyoko katika mahakama ya juu kwa hivi sasa. Tuko na mawakili wawili hapa studioni wanaotupatia hoja na hisia na tathmini yao kuambatana na yale ambayo yamefanyika mahakamani hii leo. Tukirejea katika afisi zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi, wakili, kwa wale ambao labda wamekuwa wakifuatilia kile ambacho kimefanyika hii leo, tumeona mawakili mbalimbali wakifika pale mahakamani wakatoa hoja zao mbele ya mahakama, wakatoa vijisababu vyao, wakatoa maombi yao. Je, tunatarajia kwamba hilo ndilo litakalo jirejelea tena wakati vikao hivyo vitaanza rasmi? Watatoa hoja hizo vivyo hivyo endapo mahakama itasema kwamba wote wahusika wasikilizwe katika kesi hii. Hayo ndio tunatarajia yafanyike kesho au itakuwa vipi?
Ndio, ya maana kujua kama wamekubaliana na zile maneno waliongea leo kwa hiyo pre-conference session ilikuwa leo, wamekubaliana na hiyo maneno imetengwa na itafuatwa hiyo, watafuata hiyo walivyopanga. Hivyo ndio kasi ya kesi majaji wenyewe watafuatilia. Wataamini kama kuna ile maneno mwenzangu ametaja, amesema interlocutory matters, ile maneno ya kwanza. Kuna maombi mawakili kadhaa wameomba, na hiyo ndio itakuwa ya jambo la kwanza majaji wataamua. Watasema watakata kauli kwa hili jambo lilipotajwa, tutasema hivi, kwa lile lingine litaenda hivi, na kutoka hapo hiyo ndio itakuwa ndio kama schedule, itatengeza mwelekeo ama njia, vile mwenzangu alisema, vile koti ama Supreme Court kuanzia itafuata ndio iweze kutatua hili jambo liko mbele lao.
Na tuseme kwa mfano, tunatumia tu kama mfano, endapo yale maombi yatakubaliwa na wale majaji 7 au 6 wa mahakama ya juu, kuna nafasi kwa yule mlalamishi au yule mwathiriwa kukata rufaa?
Ndio
Tuseme kwa mfano wameamua kwamba Raila Odinga hatahusishwa katika hiyo kesi, au zile nyaraka za IEBC hazitatumika katika hiyo kesi. Kuna nafasi kwa yule mwasilishaji wa hizo hoja katika kesi hii kukata rufaa, kutaka mambo yabadilishwe?
hamna. Haitawezekana kwa sababu maneno yale yote angeweza kusema yangesemeka leo. Sasa ile imebaki ni jaji tu mkuu na wajaji wenzake wakae leo usiku na watatue hiyo maneno, na ile watalosema kesho ndio itakuwa itafuatwa. Hakuna wakati mwingine unaweza fanya application nyingine kuhusu jambo lilipowekwa mbele ya majaji, majaji wakakata kauli. Hakutakuwa nafasi mwingine ya mtu mwingine kama mtu yoyote pale kusaidika.
Na wakili, kwa kuangalia sheria inavyosema na muda uliotengwa, kesi hii inatarajiwa kuchukua siku ngapi?
7.
Siku 7, kumaanisha kwamba uamuzi utakuwa umetolewa kufikia wiki kesho.
14, siku 14 kuanzia siku kesi ilipowasilishwa mpaka pale kazi yote imekwisha.
Naam, itakuwa imekwisha.
Naam.
Alafu tukiangalia ile kesi ambayo ilikuwa inahusiana na ule uchaguzi wa tarehe 8 Agosti.
Naam.
Kwa hivyo tunakumbuka kwamba katika baadhi ya maamuzi ambayo yalitolewa na mahakama walizingatia hata kesi ile nyingine ambayo ilikuwa imetolewa awali katika kesi za awali. Je, tunatarajia kwamba katika uamuzi huu pia watarejelea yale ambayo waliyatumia ama waliyasema katika kesi iliyobatili uchaguzi wa Agosti 8? Kwa sababu nakumbuka Jaji Maraga akisema kwamba endapo hoja sawia zitawasilishwa au ipatikane kwamba maelezo masharti fulani hayakuzingatiwa, hatutakuwa na budi kubatili tena uchaguzi huu. Je, watazingatia pia uamuzi ambao waliutoa uliobatili kura ya tarehe 8?
Ndiyo na la. Unachozungumzia katika lugha ya kitaalamu kimombo inaitwa precedent, kwamba katika desturi ya sheria ni kwamba iwapo mahakama imetoa uamuzi katika kesi ambayo hoja ni sawia na hiyo kesi iliyoko sasa, mara nyingi inabidi ifuate.
Naam.
Lakini koti ya upeo, Supreme Court, yaweza kufuata kitaka, lakini si sharti ifuate uamuzi wake wa awali. Ni tofauti na mahakama zingine za chini. Hilo lieleweke. Lakini umesema kweli wakati umesema kwamba Jaji Maraga alisema kwamba enendeni mkafanya tulivyosema, lakini iwapo hamtotii na hamtofuata tulivyosema, mkirudi hapa na hoja sawia na hizi hizi, tutarudia vivo hivyo. Na ukakumbuka kwamba lileta tumbo joto katika siasa nchini. Binti Kananu, kidogo niko na wasiwasi.
Sina hakika iwapo majaji namna walivyo sasa ni vile walivyokuwa wakati ule. Kimawazo, kimwili ni wale wale, majina ni wale wale, amri ni ile ile walionayo na uwezo ni ule walionao. Lakini ikumbuke kwamba hao majaji ni binadamu kama wewe na mimi, ni waja Mwenyezi Mungu kama wewe na mimi. Wakati, na nina hoja tatu zinazofanya niseme hivyo. Hoja ya kwanza, wakati wa kesi ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu, katika ule uamuzi wa mwisho, kuna ule uamuzi mdogo uliotolewa na Jaji Njoki Ndung'u. Ni uamuzi ambao ulikuwa kando na ule wa kwanza, lakini katika mazungumzo yake na katika hulka yake ilionyesha kwamba hakuna ule uwiano wa heshima kati ya majaji. Jambo la kwanza. Ni yantia hofu kwamba iwapo hiyo ni ukweli, basi wakati huu mahakama imegawanyika. Kumbuka wakili Ngatia aliyemwasilisha Rais Kenyatta akisema kwamba kwa kamera, japo hakutarajia kunukuliwa, kwamba koti yajikule yenyewe. Wasiwasi yangu ya kwanza kwamba labda kutokana na wakati huo namna ambavyo Justice Njoki Ndung'u alivyotoa uamuzi wake akifuatiwa na Justice JB Ojwang, walikuwa ni wenye kuwasuta wenzao ambao kidesturi kisheria si vizuri na si tabia mzuri. Kwa hivyo mimi yantia wasiwasi kwamba huenda ikawa ule uwiano na urafiki wa kikazi uliopo katika majaji hao haupo tena. Wasiwasi wangu ya pili, pindi tu uamuzi ulipotolewa, wanasiasa waliwasuta Jaji Maraga na wengine. Katika kuwasuta huko walisema kwamba iwapo majaji wangelipenda hinji hawangetoa huo uamuzi, maanake waliwakosoa. Na katika kule kuwakosoa ikawa kidogo waliingia hata matusi na vitisho. Sijui kama wale majaji wamekuwa ni wenye kusimama wima na kwamba hayo matusi na vitisho havikuwatishia. Kumbuka kwamba si mwingine ila rais akisema kwamba wale jamaa wakora wale, na nikirudi nitawanyorosha. Bunge limewekwa. Pindi tu bunge lilivyorudi limeonyesha kwamba Rais Kenyatta alimaanisha alichosema. Kwa hivyo nina hofu kwamba labda huo uoga ukawa umeingia katika fikra na dhana za majaji. La tatu, kumiminiwa risasi kwa mlinzi wake Philomena Mwilu ambaye ndiye anayefuata Maraga, pia kwa ntia wasiwasi. Huenda ikawa waliona kwamba jamani, basi hapa inaonekana ukimuona cha mwenzako kikinyolewa chako tia maji. La nne, binti Kananu, tarehe 25 mkesha wa kuamkia tarehe 26 zile kura, tuliona majaji hawakuweza kuja kusikiza ile kesi, na sababu zilizotolewa hazikuwa sababu za haja. Kwa hivyo katika macho ya raia tayari dosari imeingia katika uwezo wa mahakama kutekeleza wajibu wao bila uoga.
Naam, na nitarudi kwako muda usio mrefu kwa sababu kuna wengi wamekuelekezea maswali, akiwemo Paul ambaye anatueleza kwamba yuko katika eneo la Embakasi hapa Nairobi. Lakini nirudi kwake Waweru aliyoko katika afisi zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo Alutalala amesema kwamba yanamtia wasiwasi, lakini lingine ambalo labda huenda linazua wasiwasi kama huu ni mambo ambayo yanaendelea kwa hivi sasa katika ulingo wa siasa, kwa sababu tunapoangalia upande wa NASA kwa mfano, wamesema wao hawawezi kutambua huo uchaguzi. Wamesema kwamba wao wanataka uchaguzi mwingine kufanyika baada ya kipindi cha siku 90. Na tunajua katika mahakama, mabunge ya kaunti kuna hoja ambayo inaendelea hususan katika maeneo ambayo ni ngome ya NASA, ambapo kuna kaunti ambazo tayari zimepitisha hoja ya kutaka kujitenga. Je, kwa kuangazia yale mambo ambayo yanafanyika kwa hivi sasa katika maeneo ya kaunti na katika ulingo wa siasa, yatakuwa na athari gani katika kesi ambayo inaendelea kwa hivi sasa?
Ningeunga kwa mfano mwenzangu daktari mkono kiasi. Haya maneno umetaja inafanyika hapa Kenya, na hao majaji ni wa Kenya kama sisi, ni binadamu na wanaona vile nchi inavyoenda na inapopelekwa na wenye siasa. Lakini la muhimu ni kujua hao ni majaji wameuteuliwa kuongoza nchi kwa ile department ya government tunaita judiciary, mahakama. Hiyo ndio nafasi yao, hiyo ndio nafasi yao ya kuonyesha uhodari wao kwa leadership skills zao. Haitakuwa bora wao kulegeza mwelekeo wao ama kulegeza ile nafasi wamepewa ya kusaidia nchi. Watu wasikiza maneno kutoka nje kuliko ya ile walioandikiwa kazi kufanya. Kwa muhimu wameongeza mambo ya pengine jambo wahususani kwa ile koti, kwa ile kesi hawatakubaliana na maneno ya koti. Na ni kweli kila siku kuna majaji wanafanya kauli kwa makesi mingi nchini hapa Mombasa, Nairobi, Mombasa, Kitale kuna makoti, na kila siku kuna zile decision wanatengeza, lakini kuna upande wanakubali na kuna upande hawakubali. Hii ni maneno ya kila siku. Na tukiangalia kwenye siasa yetu, tangu tuanze kwenda kwenye constitution, I mean kwenye Supreme Court, tumeona kwamba kila wakati Supreme Court ikifanya ikikata kesi, kuna upande unakubali na kuna upande haukubali, kwa sababu hiyo ni siasa, na wenye siasa lazima wakasimama na vile wanavyotaka na ndio waweke wale wafuasi wao nyuma yao, kwa sababu wakisema wamekubali haraka, pengine wafuasi wao wanaweza ruka waende pande ile ingine. Lazima kwa kila wakati wakaonyesha kuna difference, kuna tofauti.
Naam, wakili, naam.
So ni muhimu kwa wajaji wale
Naam, kando na majaji ndio
wasimame kidaka, ndio
naam, ukiwa bado katika hilo swala.
wafanye kazi yao kikamilifu na sheria. Ndio,
Naam, ukiwa bado katika hilo swala la majaji kutoa maamuzi kwa kuzingatia sheria pasina kufuata mawimbi ya kisiasa, kuna hilo swala ambalo nimekuelekezea ambalo pia limesababisha ufuasi fulani kwa mrengo wa NASA.
ndio
Wao wamechukua misimamo fulani katika ulingo wa siasa.
kweli.
Tunaona kuna watayari ambao wamepitisha hoja ya kutaka kujitenga. Hilo huenda likawa na athari yoyote katika kesi ambayo inaendelea, na ni athari ya aina gani?
Hamna, kwa sababu la kwanza tujue hii ni mambo walioanza siku kadhaa zimepita. Hakuna referendum imefanywa ikapita, hakuna kitu chochote tunaweza sema kwenye nchi ati kwa hakika hili jambo linafanyika ama lijafanyika. Tukumbuke Kenya bado ni moja, ile sheria inatuunganisha pamoja, ndio constitution bado ni moja, hatujaivunja, hatujaivunjilia mbali, hatujaibadilisha. Basi majaji watapokuwa wakikaa wakimaliza kusikiza maneno ya mawakili wa pande zote mbili, lazima watafuata sheria iliyo hapa iliyo na nguvu sasa, na hiyo ni sheria zinawasaidia na constitution ndio muhimu kwanza. Hii maneno ni ya nje kule, ni muhimu ya wanasiasa kuendelea nayo, lakini haitakuwa na haitaleta jangwa lolote kwa ile decision wale majaji watafanya.
Na Alutalala, katika kauli za kufunga, najua hupendi kipindi cha jukwaa kikamilike, unataka tukiongezeke.
Ndio maana Ijumaa ndio nasema ni yangu sasa, si ya mwingine.
Sasa kuna hili swala la kufunga kutoka kwa Paul akiwa Embakasi, Nairobi.
Na
Anauliza, niulizie wakili mwenye ako studio, je, kila jaji atatoa maoni yake, na iwapo itakuwa watatu kwa watatu, kwa sababu tumeona ni majaji sita ambao wameketi, itakuwaje?
inakuwa ni butu, hali iliyoko inaendelea, maanake uchaguzi ulivyojiri unabaki vivyo hivyo. Nirudie?
Nimekupata. Nilikuwa nafikiria una la ziada ambalo ulitaka kuongeza.
Asante. Lakini kabla tutamaliza kipindi, basi niseme hivi kwa haraka tu dadangu.
Naam.
Wakili amesema kwamba anakubaliana nami, lakini majaji lazima walikula kiapo kama majaji, lazima wakuwe mashujaa katika kufanya ule uamuzi. Nakubaliana nao, isipokuwa ujue kwamba mara nyingi tunadhana kwamba kwa mwoga huenda kicheko, kwa shujaa huenda kilio.
Naam. Haya.
Naomba wasiwe ni wenye kuogopa. Mwisho, wale ambao ni wananasa, wale ambao ni wanajubilii, jamani, Kenya ni moja, hatuna Kenya ya pili.
Naam.
Tulieni na tuwe wenye amani na tusubiri uamuzi wa mahakama.
Naam, na Tom akiwa LD anasema mueleze Mukhwana anajivunia Kiswahili chake.
Asante.
Mwingine anasema koti ina mamlaka ya kutekeleza uchunguzi zaidi kwa mshtakiwa.
Asante.
Alikuwa nadhani hilo tutalijadili katika kipindi kingine, iwapo mahakama pia inaweza kutekeleza uchunguzi wake zaidi kubaini swala lolote ambalo linaletwa mahakamani.
Naam,
Na tulikuwa tumeuliza swali tukifunga, je, unadhani pande husika katika kesi ya urais zitaheshimu uamuzi utakaotolewa na majaji wa mahakama ya juu? 26% mnasema ndio, 50% mnasema la, 24% mnasema kwamba inategemea. Pastor Leo Kinuthia anasema shida ya Kenya ni kwamba kwa washindi haki imetendeka na kwa washindwa dhulma imetendeka.
ni kweli.
Jina langu ni Zubeida Koome, tukutane kesho Mungu akitujalia. Wageni wangu nasema shukrani za dhati na watu waliofanikisha matangazo haya. Ali Manzi yuko studioni na taarifa za KTN leo. Kwa heri.